Wale ambao mnatufuata mkiwa maeneo tofauti, matumaini yetu ni kuwa salama salamini pale popote ambapo mnakaa mkifuata habari zetu. Tunawasalimia nyote kwa ujumla, wale ambao wako maitazini d'Amerique, Asie, Europe na Afrika, salamu zetu ziwafikie. Basi tunawaomba kusubscribe, yani kujiabone, ili kuendelea kukua na pata taarifa zetu tano kwa tano. Mukumbuke kucomment na kulike kutonesha ya kwamba muko nasi tano kwa tano ndani ya habari zetu. Mupartage taarifa hizi ziwafikie wengi ndani ya makundi ya WhatsApp. Tumewaletea taarifa kuhusu hali ya usalama na vita mashariki mwa nchi ya Kongo. Kama kawaida, tutaelekea kwenye uwanja wa vita tuwape taarifa za vita kati ya wazalendo FARDC FDNB na kundi la wasi wa M23 Twirwaneho ndani ya territoire ya Sud Kivu. Mashambulizi yanaendelea, wazalendo wanasonga mbele Minembwe Centre, wanaendelea kuikaribia. Ndani ya taarifa za vita tutaelekea ndani ya territoire de Mwenga, eneo ya Burhinyi. Waasi wa AFC M23 walishambuliwa sana na kupoteza wanajeshi wengi ndani ya ambiskadi ambayo ilifanywa na FDNB, wanajeshi wa Burundi. Tuna mengi ya kuambia siku ya leo mchana huu, tuna mengi ya kuwajulisha. Taarifa zetu za mchana wa leo tutazianzia ndani ya Sud Kivu, Sud Kivu ndani ya territoire ya Mwenga. Territoire hii ya Mwenga ambayo wavamizi wa AFC M23 wanaendelea kupigana vita wakitaka kusonga mbele na kuelekea ndani ya Haut Plateau d'Uvira, Itombwe na kupanda huko ma Haut Plateau de Fizi. Vita vinaendelea kukamata hatua nyingine. Jana jioni wanajeshi wa AFC M23 walielekea ndani ya Burhinyi vers Luhwinja. Ilikuwa renfort ya wanajeshi wa AFC M23 ambao walikuwa naelekea ndani ya maeneo haya kwa ajili ya kurenforcer wanajeshi wao ambao wako napigana huko na FARDC na wazalendo na pamoja na wanajeshi wa FDNB. Wanajeshi hawa wa AFC M23 ambao walikuwa naelekea sasa ndani ya maeneo ya Luhwinja kutoka Burhinyi walikutana na hasara kubwa, walikutana na chamtemakuni mefre. Jioni hiyo wakati walikuwa na progrese maeneo haya kuelekea Luhwinja, hapo kwenye uwanja wa vita kwenye walikuwa na kabiliana na wanajeshi wa FARDC, wazalendo na FDNB. Ndani ya akse hiyo ya Burhinyi vers Luhwinja walikuja kushambuliwa vikali na wanajeshi wa FDNB. Wanajeshi wa FDNB walikuja kuandaa ambush, yani ambiscade, baada ya kupata taarifa hizi kupitia video ambayo ilisambaa na wanajeshi hawa wana renforcer huko. Wanajeshi wa FDNB walikuja kuingia ndani ya akse hii wakawashambulia hawa wanajeshi wa AFC M23 ambao walikuwa wana renforcer. Waliwashambulia wakitumikisha magrenade hizi mabombe za magrenade njo zenye walitumikisha, ambapo wakati huo huo wa kuwashambulia wanajeshi 50 wa AFC M23 walikuja kuuawa papo hapo, wengine wakapotelea ndani ya misitu mwile kushambuliwa vikali na wanajeshi wa FDNB. AFC M23 ilipoteza hawa wanajeshi wengi na wengine 17 wakaja kujeruhiwa na mapigano hayo makali, na hawa 17 walikamatwa na wanajeshi wa Burundi ambao walikuwa wameandaa hii ambush. Hawa wanajeshi wa AFC M23 ambao walikuja kurenforcer huko ni wanajeshi ambao walikuwa wanatoka ndani ya maeneo ya Walungu kwenye walikuwa naelekea ndani ya eneo hizi za Burhinyi kwa ajili ya kusaidia vikosi vinavyoongozwa na Kolonele Gakufi, trois bataillons zinazoongozwa na Kolonele Gakufi zenye zilielekea huko muoperation ya kupigana ndani ya maeneo haya ya Itombwe, au Plateau d'Uvira na kuelekea au Plateau de Fizi kwenye lengo lao ni kuzingira mji wa Uvira kupitia ma axe makwe strategique hayo ambayo wako na pitia ndani. Kwa hivyo wanajeshi hawa wote wa AFC M23 ambao walikuwa na renforcer walikuja kukutana na hasara kubwa mefrere, walikutana na chamtemakuni ndani.
ya maeneo hayo, ambapo taarifa zetu tunazo kwa sasa, wanajeshi hao wa Generale Gakufi wanazingirwa ndani ya maeneo ya Itombwe kwenye wanafika wakiwa wanaendelea kufanya operation zao za kupigana na wazalendo. Wanajikuta wamezingirwa ndani ya territoire de Mwenga, makwe zote zinamilikiwa na wazalendo FDNB FARDC, na hali kwao ni mbaya paske wanashambuliwa ndani ya maakse zote, na hawa wanajeshi ambao walikuwa na renforcer walipotelea msituni paske walishambuliwa vikali na wanajeshi wa FDNB. Mambo yanaendelea kukua mabaya sana kwa waasi wa AFC M23 ndani ya Sud Kivu kwenye wanapenda wasonge mbele ili wafikie mji wa Uvira. Wanaendelea kabisa kushambuliwa hatari tena zaidi. Tuelekee ndani ya territoire de Fizi. Territoire de Fizi, maeneo karibu na Minembwe yanashambuliwa vikali na wazalendo na wanajeshi wa FDNB, kukiwa na drone ambazo ziko na shambulia hapo vikali eneo kama Bilalo Mbili, maeneo kama Kangaga, eneo kama Kakenge, hapo ni karibu na Minembwe, ni karibu na Minembwe Centre paske pia na Minembwe Centre iko nashambuliwa na drone ziko nafika huko zinashambuliwa ma defense za hao wavamizi wa AFC M23 ili kuwadestabilize wenye wanaweza ku renforcer hapo mbele maeneo ya Bilalo Mbili Kakenke kwenye wako nashambuliwa hapo. Sasa wazalendo na FDNB wanaendelea kuwasha moto tangu mercredi ya semaine passée mpaka kwa sasa vita havijasimama hata siku moja. Wazalendo, FDNB, FARDC wanaendelea kuwasha moto dhidi ya AFC M23 Twirwaneho kwa lengo la kukamata pia Minembwe Centre. Minembwe Centre ndiyo inaviziwa sana na wazalendo na FDNB, ikiwa ndiyo eneo ambayo kwa sasa iko ndani base militaire ama headquarters kubwa ya AFC M23 Twirwaneho huko. Coalition ya FARDC wanaendelea kusonga mbele kwa ajili ya kukamata eneo hii, na hizi operasio za huko zinaonekana ya kwamba FARDC ina mpango kwanza wa kumalizana na Twirwaneho huko na wanajeshi wa AFC M23 ambao walifika huko kuwasaidia, wamalize kwanza vita yao huko, wakamate maeneo hayo yote, puis ibakie front moja ya AFC M23 ndani ya territoire de Mwenga, Walungu na maeneo mengine. Unaona ya kwamba wako na washambulia sana maeneo ya Fizi yanayomilikiwa na Twirwaneho ili wayakamate. Baada ya kukamata Rugezi, Mikenge na eneo tofauti, wanaendelea kusonga mbele ili kufikia Minembwe Centre, kinachoonyesha kwamba kote za Twirwaneho wanapenda kwanza wamalize tatizo ya Twirwaneho huko nyuma, puis kubakie front moja ya mbele. Hiyo ndiyo strategie ambayo iko naonekana kwa sasa. FARDC aujourd'hui na FDNB wanaendelea kuwasha moto dhidi ya AFC M23 Twirwaneho ndani ya Fizi, wakiwa wanaendelea kusonga mbele. Wanajeshi wa Twirwaneho wanaendelea nao kupoteza maisha yao wengi, mefre wengi tena sana. Kuna Mnyamulenge ambaye anaishi huko Marekani mwenyewe alisambaza video akisema jinsi Wanyamulenge huko wanaokuwa ndani ya kundi ya Twirwaneho wanaendelea kuuawa ndani ya vita hivyo, akiwaita kuacha vita na kutia silaha chini, jinsi vraiment wanaendelea kuuawa. Hayo inaonyesha kwamba hawawezi vita. Hiyo ilionyesha ni vipi kabisa huko wako na shambuliwa vikali. Vita mes frères ni vibaya. Ufete vita huwa vinakuwa ndani ya maeneo tofauti kutokana na mambo fulani ambayo yaliacha vita vinakuwa, ila vita ni vibaya, vinaacha watu wanauawa, wengine wanakimbia, maisha yanakuwa mabaya. Vita ni vibaya sana. Ndiyo maana kizuri ni kuacha vita mes frères. Huko ni ndani ya Sud Kivu ambapo Twirwaneho wako nakutana na Chamtemakuni sana tena zaidi. Habari zetu zinaendelea, tuelekee nje ya nchi ya Kongo, tuingie ndani ya vita vya Risi na Ukraine. Jeshi la wanahewa la Ukraine lilisema Jumamosi ya leo ya kwamba lilifyatua drone 510 kati ya drone 537 na makombola 38 kati ya makombola 45 yaliyorushwa na Risi katika shambulio kubwa la usiku wa leo. Jeshi lilirekodi makombora matano ya mapigo 24 ya ndege zisizo na rubani katika maeneo saba huku vifusi vikianguka katika maeneo mengine 21 kulingana na taarifa iliyotumwa kwenye programu ya ujumbe wa Telegram. Gavana wa mkoa wa Zaporizhia aliripoti kifo kimoja na angalau watu 24 kujeruhiwa katika mgomo huo mmoja. Jeshi la Ukraine lilisema kuwa lilishambulia kwa mabomu mitambo miwili mikuu ya mafuta ya Risi usiku kucha huko ndani ya eneo ambayo inaitwa Krasnodar na Syzran. Hizo eneo mbili zilishambuliwa na Risi na Ukraine huko ndani ya Risi ambapo hivyo ni vita vinavyoendelea kati ya nchi hizi mbili kwa sasa. Vinaendelea kukamata hatua nyingine mefre, huko wakishambuliana kwa makombola na ndege zisizo na rubani, wengi wanapoteza maisha yao na wengine kujeruhiwa sana. Gavana wa Ukraine, gavana wa mkoa wa Zaporizhia wa Ukraine alisema kwamba walishambuliwa vikali, ila walifanikiwa kugundua mabombe hayo ambayo yalirushwa na Risi, ambapo wao upande wao wanasema kwamba frappe yao ilikuja kufaulu kushambulia mitambo miwili mikuu ya mafuta ya Risi, ambapo wanasema ya kwamba Risi iko na kutana na sasa na tatizo ya kukosekana kwa mafuta na essence ndani ya nchi hiyo kutokana na vita ambavyo Ukraine iko nafanya na kulenga maeneo yao ya mafuta na essence. Mes frères, vita vya Risi na Ukraine vinaendelea kukua hatari tena hatari zaidi, ikiwa ni mwaka wa nne na vita hivyo vinaendelea mpaka kwa sasa. Kinachoonekana ni kuwa toujours upande mbili zinaendelea kukabiliana mchana na usiku. Mes frères, merci beaucoup. Asante kwa kuwa nasi ndani ya taarifa zetu.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi hii leo kushinikiza